Habari na jambo mtazamaji, wale ambao mnapenda kunifuatilia katika hii YouTube channel yangu. Ni siku ingine tena leo nimekuja nikijaribu kuangazia hili swala ambalo limejitokeza sahihi. Inasemekana ya kuwa katika mlengo wa Kenya Kwanza na ule mlengo wa Azimio wamekubaliana kuja pamoja na kuongea, kufanya dialogue ili watafute njia mbadala ya kuleta amani, kushukisha gharama ya maisha chini hapa Kenya. Ila tu ingawa ningalipenda kuangazia leo kutokana na ile barua ambayo ilikuwa imeandikwa na Kimani Ichung'wah, mbunge wa walio wengi katika bunge. Alikuwa ameiandika akaorodhesha yale masuala ambao watakaa chini na kuzungumza na kujadiliana njia ambayo itakaofuatwa. Lakini cha kushangaza ni kwamba tuliona pale katika ile barua ilikuwa imetiwa sahihi na Kimani Ichung'wah na wao ndio waliandika, lakini hapo wakaandika Opiyo Wandayi kama kiongozi wa wachache katika bunge, lakini yeye alikuwa hajatia sahihi. Muda kidogo tu, ilikuwa ni jana tu, tukaona Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakikanusha, wakakataa ile barua, wakasema wao hawawezi wakaimiliki. They can't own that letter. Ilikuwa imeandikwa, ikatengenezwa, ikatayarishwa na mlengo wa Kenya Kwanza. Sasa ndiposa kutoka hapo nikaanza kujiuliza, hawa Wakenya ambao hawajaona mpaka wa leo ya kuwa hawa Kenya Kwanza ni watu wakora na wachanja, itakuwaje sasa? Hii ni kama walileta kitu kama propaganda, to spread propaganda among the Kenyans. Itakuwaje sasa wanadanganya Wakenya eti wamekubaliana, wameagree, na hiyo barua tukaona haijatiwa sahihi? Hii ndio sababu tunasema Kenya Kwanza hatuwezi tukaiamini kabisa. Hatuamini Kenya Kwanza kwa sababu wao njia yao wanapenda kutumia njia ya ukora, ujanja. Yaani they always use dubious means. Once upon a time kuna mahali nilikuwa nakaa, tulikuwa na mkutano, kuna mwanamke mmoja alikuwa anasema huyu Ruto ni mtu, kuna kitabu ambao alitusimulia kilikuwa kinaitwa cha Abunuwasi. Akatuelezea kulikuweko na character pale ilikuwa inaitwa Abunuwasi. Alikuwa anatuambia he was living in a crooked way, was doing things in a crooked way. Alikuwa anazaa watoto walioko crooked manner. Everything Abunuwasi was doing was doing them in a very crooked way, in a crooked manner. Ndio hii serikali hii ya Kenya Kwanza. Yaani kila kitu tu wanafanya lazima wafanye ni ujanja, ukora. Kwenda kupitisha, mliona vile walipitisha ile bill ya finance bill, walifanya ujanja na ukora. Wakanunua. Ukisikia huyu mwenye anajiita Chief Whip Silvanus Osoro alisema walipeana wabunge pesa, they bribed wabunge, wakaenda kupitisha ile, wakabribe wabunge wengine wakaenda ng'ambo. Sasa vitu zao zote wanafanya ni za ujanja tu, ukora. Ukiangalia Moses Kuria vitu wanafanya importing things, mpaka tunaambiwa anatufanyia importing ya sabuni, kisha na maana ya kuwa hapa Kenya hatuna vile viwanda ambavyo vinaweza kutengeneza vitu tutumie hapa nchini Kenya. Kila kitu tu wanataka kuagiza. Hapa sasa ni kama tena tutaona Moses Kuria akisema they are going to import water. Kushangaza, they import something, kampuni, serikali ina import, inakuja tena inauzia kampuni. Sasa hii ni biashara gani yenyewe tunafanyishwa hii Kenya?
Ndio maana unaona kutokana na ile barua, mimi nilikuwa naongelelea juu ya ile barua. Ile barua kulingana vile iliandikwa, ilivyochorwa, hiyo inaonyesha ya kuwa hata the byproduct, ile end product ya hiyo barua itakuwa tu ni au ni watu wako dubious. They are dubious people. Nothing you can expect from there. Wakenya wenzangu, tafadhali tujaribu kuamka na kusinduka kutoka mahali tulalapo. Hii serikali ya Kenya Kwanza hakuna kitu. Hakuna kitu itatusaidia hapa Kenya. Hakuna. Hakuna. Kazi yao tu ni mdomo, kuongea, ukora, kudanganya. But going in action, vitendo kwa matendo, hawako kabisa. Lazima tufungue macho saa hii tuone, tujue ya kwamba hakuna mahali hii Kenya Kwanza inatupeleka. Yule ambao mwenye ako na hopes kutoka kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, tafadhali, ikiwa mimi naongea urongo, Mungu anilaani. Kenya Kwanza kila kitu, Kenya Kwanza kazi yao ni kutegea tu. Wakiona tu pale mwanya utoke hapo, hili ndilo jambo ambalo Kenya inastahili kufanyiwa, ama dharura imetokea hapa. Hata saa hii tukisema hata hawa askari mmesikia eti wamesema wanapelekwa Haiti. Hapa kuna kitu imeonekana Haiti. Wakitumwa tu huko, kuna kitu Kenya Kwanza inataka kufanya ili iende kubenefit kutoka huko. Hii serikali ya Kenya Kwanza kila kitu ifanyacho inataka kubenefit, to benefit themselves but not to improve the lives of Kenyans. Ruto tunamuelewa, tunamjua. Hatujui kama anataka kutengeneza mali, akuwe mtajiri ulimwengu mzima, ajulikane yeye ndiye mtajiri. Lakini na hii ng'ombe ya Kenya imekufa bwana, imekufa, imekufa. So ningawaomba wa Kenya, hii barua ambayo iliandikwa na Kenya Kwanza tusiiamini. Tusiiamini kabisa. Kenya Kwanza, mahali unaona mtu wa Kenya Kwanza akisimama kuongea ama akikuambia kuja ukaa tuongee, be wary of that person. Huyo jamaa, avoid huyo jamaa kabisa. Ukiona tu anakaa na kunyemelea, kuna kitu anataka kutoka nayo kutoka kwako. Kenya Kwanza, tafadhali tuheshimiane. Hii maneno mnaendelea kudanganya, mnaendelea kudanganya wa Kenya, hamjawahi ona hata aibu hamuna. Kazi yenu ni tutatenga, tunafikiria, tumepanga. Hakuna, hatujawahi ona siku mtafika mahali mseme hili ndilo lile jambo ambalo tulikuwa tumewaahidi, ndilo hili tumefanya. Kazi yenu tu ni kupeana ahadi, promises, ukora. Sasa niambie, ni nani ako pale kwa Kenya Kwanza utaweza sema eti akikaa muongee na yeye atakuambia kitu ambacho utaamini amekuambia kitu cha ukweli? Hakuna, hakuna. Wakenya, mimi leo nilikuwa naongelelea juu ya hii barua ambayo ilichorwa na Kimani Ichung'wah. Wacha isalie kuwa ya barua ya Kimani Ichung'wah. Hii Wakenya tujiondoe huko kabisa, tusikuwe na fikira yoyote eti kuna mpango wowote au watu wa Kenya Kwanza wako nao. Hapana, hakuna. Asante sana kwa kunisikiliza, endelea kutazama. Ukienda kwa YouTube channel, fungua Peace TV, just like and you share. Tutaendelea kuongea mengi hususan siasa ya Kenya hii yetu. Asante.